Hujambo na karibu. Katika kipindi hiki tutaenda kuangalia changamoto au mambo ambayo yalitatiza maenezi ya Kiswahili baada ya uhuru. Kwa hivyo, jambo la kwanza ni uhaba wa wataalamu wa Kiswahili. Tunaambiwa kwamba wataalamu wa Kiswahili hawatoshi ili kukuza Kiswahili. Hata ukiangalia hali ya sasa, hamna walimu wengi wa Kiswahili ikilinganishwa na walimu wa Kiingereza. Hoja ya pili, athari ya lugha ya kwanza ambayo huathiri namna Kiswahili kinatumika katika maandishi na mazungumzo. Athari ya lugha ya kwanza. Utapata kwamba mtu anapozungumza katika Kiswahili anaathirika na ile lugha yake ya kwanza, basi inakuwa ni katika mazungumzo na pia katika maandishi. Tatu, matumizi ya Kiswahili kipovu hasa katika vyombo vya habari na shughuli za jamii. Utagundua kwamba kile Kiswahili ambacho kinatumika si Kiswahili sanifu, ni Kiswahili ambacho hakijazingatia kanuni za sarufi. Nne, kutokuwepo na sera ya lugha ya Kiswahili. Utapata kwamba baadhi ya serikali hazijabuni lugha ya kuimarisha ama hazijabuni mbinu na sheria za kuimarisha lugha ya Kiswahili. Tano, uhaba wa machapisho. Utapata kwamba hamna machapisho mengi ya lugha ya Kiswahili ili kueneza Kiswahili kimaandishi. Kwa hivyo utapata kwamba kama ni vitabu vya kusoma vya Kiswahili ni vichache, machapisho pia utapata ni machache. Kwa hivyo swali kwa jumla linasema changamoto au matatizo yanayokwaza kuenea kwa Kiswahili, na hii ni baada ya uhuru. Hoja ya sita inasema watu kupuuza lugha ya Kiswahili. Mahali ambapo unapata kwamba watu huchangamkia lugha za kigeni na kukipuuza Kiswahili. Saba, uhaba wa pesa za utafiti. Hakuna pesa za kutosha za kufanyia utafiti kuhusu Kiswahili. Nane, kuonea fahari lugha zingine. Watu hujifunza lugha za kigeni kama vile Kifaransa na kuzionea fahari huku wakipuuza Kiswahili. Tisa, mila, imani potovu. Baadhi ya watu wanachukulia kuwa Kiswahili ni lugha duni. 10, uhaba wa walimu wa Kiswahili. Hakuna walimu wa kutosha ambao wamehitimu wa kufundisha Kiswahili. Hamna walimu wa kutosha. Usije ukasema hamna walimu. Walimu wapo ila si wengi, ni wachache. 11, kuzuka na kuenea kwa Sheng. Matumizi ya Sheng yameathiri pakubwa matumizi ya Kiswahili. 12, uchache wa vitabu vya Kiswahili. Kwa hivyo tunasema ni uchache. Usije ukasema hamna vitabu vya Kiswahili. Vipo lakini ni vichache, havitoshi. Uchache wa vitabu vya Kiswahili. Hakuna vitabu vya kutosha vya Kiswahili, hivyo kutatiza maenezi ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa wale ambao wananakili, nimekupa dakika moja